La serikali ni kutengeneza mazingira mazuri. Hivyo changamkieni fursa zilizopo na sekta binafsi za SADC ziache kulalamika, ziendelee na challenge na kuzitatua challenge. Hakuna vitu vinavyokuja bure bure. They have to face the challenge instead of complaining every day and then. Message sent and delivered. Ndani ya nchi za SADC kuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye viwanda. Tuna madini. Kila nchi karibu kuna madini. Ukienda Namibia kuna madini, South Africa kuna madini, Zambia kuna madini, Tanzania kuna madini, hata Zanzibar kuna madini ya chumvi na kadhalika. Kila mahali kuna madini. Kuna madini ya mafuta, kuna madini ya gesi. Kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Soko letu ni kubwa likiwa na zaidi ya watu milioni 350. Tulichangamkie. Tukilitumia vizuri soko hili, nina uhakika nchi ndani ya SADC uchumi wake utapanda sana sana sana. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha, napenda kuwashukuru tena watendaji wa Secretariat kwa heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa maadhimisho haya. Lakini pia nawahimiza mfanye majadiliano yenu kwa uwazi kabisa bila kuficha. Matokeo ya majadiliano na maazimio yetu yatakuwa na manufaa makubwa kwa nchi wanachama wa SADC. Mjielekeze kwenye masuala mahususi yanayoweza kuleta mageuzi. Tusiishie kwenye maneno na makablasha tu. Waafrika tumechelewa sana. Hivyo tunapaswa kukimbia wakati wengine wakitembea. Mwisho kabisa, nchi yetu imejaliwa kuwa na vivutio vingi vya utalii, ikiwemo mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro, fukwe nzuri, maeneo ya kihistoria na kadhalika. Na wasii mtenge walao muda kidogo mtembelee vivutio hivi.